Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Mimi ni Faith Ndeto na hii leo tunazungumzia afya ya watoto wachanga, watoto walio chini ya miaka 5. Hawa ni watoto ambao wanaweza kuambukizwa magonjwa kwa haraka na iwapo hawatapokea huduma za afya kwa wakati ufaao, huenda tukapoteza maisha yao. Kwa hivyo ni muhimu sana kila mzazi aliye na mtoto wa chini ya miaka 5 kuweza kuelewa afya yao na njia za kuwakinga na magonjwa ili kuwawezesha kukua na afya bora. Na hii leo kutusaidia kuzungumzia swala hilo ninaye Daktari Penina ambaye ni daktari wa watoto ambaye atatusaidia kuelewa masuala ya afya ya watoto walio chini ya miaka 5 kwa kina, na kwa kuwa yeye ni daktari ambaye amesomea taaluma hiyo. Karibu sana daktari, jitambulishe kisha tuanze mazungumzo rasmi.
Asante Faith kwa kunialika. Kama ulivyosema, naitwa Daktari Penina Musyoka. Mimi ni daktari wa watoto hapa Machakos.
Naam, asante sana Daktari Penina. Kama ulivyojitambulisha wewe ni daktari wa watoto. Hebu tuanzie kidogo historia yako, ilifikiaje ukaamua kuwa daktari wa watoto?
Kwanza nilisomea kwanza udaktari kama ilivyo kawaida huku nchini Kenya. Kwanza lazima ukuwe umehitimu kama daktari kabla uende kuwa daktari ya watoto. So kwanza nilikuwa daktari, nikasoma miaka 5 nikamaliza, nikafanya ile tunaitanga internship ya mwaka mmoja. Na vile nilifanya hivyo nikatumwa mbali, nikatumwa huko Marsabit. Na nilikuwa huko Marsabit nilikuwa naona kila mtu kuanzia watoto wadogo mpaka watu wakubwa. Na nikakuja nikaona kumbe ile wodi ya watoto wadogo ndio nilikuwa napendelea zaidi. Nilikuwa naona nawashughulikia vizuri, wanapata nafuu. Walikuwa na changamoto tofauti tofauti because of kule Marsabit kuna shida tofauti. Wengi wako na utapiamlo, wengi wako na pneumonia, walikuwa wanakuja na magonjwa tofauti tofauti. So baada ya hiyo ndio nikaona kumbe mimi ninapendelea sana kuwa kwa watoto wadogo. Ndio nikaona nirudi shule nisomee kushughulikia hawa watoto wadogo. Ndio nikarudi shule tena University of Nairobi nikasomea ile hali ya afya ya watoto wadogo, kuwatibu kuanzia wale watoto wadogo kabisa, wale tu wamezaliwa mpaka wale wako na miaka 18. Na hiyo nimekuwa baada ya kumaliza shule nimekuwa nikitibu huku Machakos, ninafanya pale Machakos level 5 na pia niko na kliniki yangu hapa inaitwa Machakos Children's Clinic. Naona watoto kuanzia hao wadogo mpaka miaka 18. Na hiyo miaka 5 imekuwa mzuri kwangu, nime pia endelea kujifunza mengi na nimependelea sana kutibu watoto.
Hebu tupe, umesema kwanza ulianzia kuwa daktari kwa miaka 5, ukasomea udaktari kwa miaka 5. Masomo ya kukuwa daktari wa watoto yalichukua muda gani?
Hiyo inakuwa ni miaka 3.
Miaka 3 kusoma tu watoto.
Watoto tu pekee.
Kwa maana ni vile matibabu ya watoto ni tofauti sana na watu wazima au ni vipi?
Watoto ni tofauti. Unajua watu wanaona kama watoto ni watu wakubwa wadogo. Si tunasema watoto sio watu wakubwa wadogo. Watoto pia ni tofauti. Tofauti kuliko vile wameumbwa, vile zile viungo zao vya mwili ni tofauti.
Viungo vya
Hata ile tunaita physiology yao ya vile mwili inafanya kazi pia ni tofauti. So ni tofauti kabisa, si kama watu wakubwa wadogo. Lazima uwaelewe, ujue kwa nini vitu zinabadilika vile zinabadilika, because kila mara wakikua kila kitu inabadilika. Mtoto wa mwezi mmoja ni tofauti na mtoto wa miezi 3. Mtoto wa mwaka ni tofauti na mtoto wa miaka 5, because kila kitu inabadilika kuanzia vile mwili yao inatoshana kuliko vile kinga yao ya mwili iko, vitu tofauti zinashinda zikibadilika. So ndio unaona inachukua muda ndio uweze kuwaelewa, na zile magonjwa wanapata pia ni tofauti.
Hebu sasa tuguzie hapo kwa magonjwa. Hebu tupe magonjwa, ni magonjwa gani ambayo yanapatikana sana kwa watoto au chini kuanzia siku 1 hadi miaka 5?
Okay. So hao watoto wadogo chini ya miaka 5 wanakuwa na magonjwa tofauti tofauti. Ule mtoto tu amezaliwa tu anaweza zaliwa akiwa na shida fulani. Wengi wanazaliwa na zile viungo maybe hazijatengenezwa vizuri zikakuwa ziko sawa, ziko na ulemavu fulani, zile tunaita congenital malformations. Wengine watazaliwa na ugonjwa fulani, wengine wale wamezaliwa tu na hawakulia vizuri ama hawakulia kabisa. Unajua ile hewa oxygen haijafika kwa akili na akili ni inakuwa Very sensitive. Akili ukipoteza tu, hujapata tu oxygen for one minute, akili ishakuwa affected. So kuna hao wanazaliwa na shida because maybe saa zile mama alikuwa anajifungua ilichukua muda kuliko vile inapaswa. Saa zile mtoto anatoka na hakupumua ile kupumua ya kwanza, na ilibidi asaidiwe ndio apumue. So hao wanazaliwa wakiwa na shida fulani. Then kuna wale pia watazaliwa mapema zaidi. Unajua lazima mtoto afike at least miezi 9 ndio azaliwe.
Hizo ni wiki ngapi? 39?
39, 40 hapo ndio mtoto azaliwe akiwa sawa. Wale wanazaliwa akiwa chini ya wiki 36 pia wanakuwa na shida zao tofauti. Wale watoto wamezaliwa mapema, leo tunawaita preterm babies. Yeah, wako na kilo ziko chini, na wacha kilo kuwa chini, pia wako very tofauti na hao wengine. Wengine wanashindwa kupumua, wengine because ngozi yao ni nyembamba na ni wadogo, wanapoteza ile joto ya mwili haraka sana, sukari zao zinateremka, wanapata ile yellow, watoto wanapata ile ngozi na macho kukua ya majano.
Wanaitwa jaundice. Ile rangi inageuka.
Ya jaundice, wanapata hiyo jaundice. So wanazaliwa na vitu tofauti tofauti. Unaona zile vitu unazaliwa nazo, lakini pia wanaweza pata ile tunaita sepsis infection. Unaona wanaweza pata hizi virusi ama bakteria either kutoka kwa mama ama mahali walizaliwa. So wanaweza kuwa wagonjwa na hizo virusi wakiwa kwa hiyo chini ya mwezi mmoja.
Chini ya mwezi mmoja.
Yeah. Na pia wengine ile tunaona sana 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 kwa hao watoto ni mtoto amezaliwa vizuri, mama akaenda nyumbani, lakini mama alikuwa na ile changamoto ya kunyonyesha. Mama hajakuwa na maziwa ya kutosha, ama mama hakujua kunyonyesha mtoto vizuri. Nimekuja kugundua kumbe kunyonyesha sio rahisi vile tulikuwa tunafikiria tukiwa wadogo. Ni ustadi mkubwa sana mama kujua kunyonyesha na kunyonyesha vizuri. Na kama mama ndio mara ya kwanza kupata mtoto mdogo ama ndio mara ya kwanza kujifungua, inakuwa sio rahisi kujua. So unapata hawa watoto wamezaliwa na mama hajaweza kunyonyesha vizuri, hawajapata maziwa kwanza kutoka wakianzia wadogo. So unapata siku mbili tatu huyo mtoto amebadilika, amepoteza kilo, ameacha kunyonya, haamki, hakojoi, na wengi wao hata figo zinakuwa ziko hatarini, hata wanakuwa na shida ya figo. Hiyo ni kitu tumekuwa tukiona sana hata hapa Machakos sana sana sana, shida ya kunyonyesha.
Shida ya kunyonyesha.
Na because mtoto hakunyonya vizuri, sasa anapata shida ya figo na anapata pia sepsis. Ndio.
Sepsis umesema ni ugonjwa unaokuja kwa sepsis ni nini? Hebu tu.
Sepsis inamaanisha basically uko na viini, inaweza kuwa virusi, inaweza kuwa ni bakteria, imeenda mpaka kwa damu.
Bacteria.
Sasa hawa watoto wadogo virusi vikienda mpaka kwa damu tunaita neonatal sepsis. Infection iko kwa damu. Sasa hao watoto wanatakuwa na shida tofauti. Wengi ile utajua wako na shida ni huu mtoto anakataa kunyonya. Sio kawaida mtoto kukataa kunyonya. Sisi sote vile tumeumbwa na Mungu, tukizaliwa ile kitu ya kwanza ni kunyonya. Hata ule mtoto mchanga wa mbuzi akitoka anakuwa anajua kunyonya.
Anatafuta matiti.
Exactly. Sasa hata huyu wa binadamu pia kunyonya ni kitu ya kwanza. So kama mtoto anyonyi, huyo mtoto hayuko sawa. Unaona ukuta mtoto analala tu na haamki, hiyo sio kawaida. Huyo mtoto ako na shida. Unaona mtoto pia joto yake inakuwa mingi, anakuwa moto sana, ama anaweza kuwa baridi sana. Pia huyo mtoto haendelei vizuri, ako na shida fulani. Ingine utaona mtoto huyo analala tu, anapumua haraka sana ama anapumua polepole sana. Pia hiyo inaonyesha kuna shida mahali. Na ile kabisa ni ile tunaita convulsions, sijui mnaitaje kwa Kiswahili.
Ile kutoa ile convulsions ni kama kutetemeka hivi, ni kama
Kama wale watu wako na
ile huu ugonjwa ambao Kifafa ndio.
wa kifafa. Hivyo. So hiyo inaonyesha ugonjwa pia imeenda mpaka ikafika kwa ubongo.
Ubongo.
Na wengine sasa ile ikiendelea zaidi, hata mama atakwambia mimi sijaona mtoto hata akikojoa, sijaona makojo yake.
Na haya magonjwa ni watoto wa miezi tu.
Au ni wale watu wako chini ya mwezi mmoja.
Au magonjwa yote yanaweza kuathiri mtoto aliye chini ya mwezi mmoja. So hebu tuguzie, kuna mambo ambayo umetaja, kwa mfano kwa kukosa kulia baada ya kuzaliwa. Nini kinaweza kupelekea mtoto amezaliwa ndio kinaweza kumfanya asilie na baada ya kuzaliwa?
Unajua hii mtoto saa zile anazaliwa, hii mama kujifungua iko na Stages. Kuna ile ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na ya pili ndi ile saa zile mtoto anatoka kwa njia ya kuzaliwa akitoka nje.
Na anatoka na kichwa ama miguu.
Anatoka na kichwa, anaweza toka na kichwa, anaweza toka na miguu. Sana sana wanatoka na kichwa. So kwa hiyo wakati saa zile anatoka, saa zile mama ako kwa hiyo hali ya kujifungua, unapata watoto wengine maybe vile mama amekaa kwa hiyo hali kwa muda mrefu, ama vile hajatoka vile anapaswa kutoka, kichwa maybe imepinduka aina fulani, unapata hatoki. Kama hatoki na ako pale chini inakuwa hatari sana, because akiwa pale chini anafinywa, hapati ile hewa mzuri kutoka kwa the umbilical cord, kwa kitovu, ile inapita kwa kitovu, na pia damu pia haiendi vizuri na hajaanza kupumua because bado ako ndani, hajatoka nje. So akiwa kwa hiyo hali unapata hata ile tunaita moyo wake inaanza kupiga sana, heart rate yake inaenda juu. So wale watu daktari wa wanawake wa kusaidia kujifungua watasema huu mtoto hayuko sawa because tunasikia ile roho yake inapiga haraka sana. Na saa zile imefikia hali ya kuzaliwa, utaona saa hiyo watamzalisha kawaida, ama wakiona inachukua muda watampeleka upasuaji haraka haraka, mama afanyiwe upasuaji mtoto atoke. Saa zile huu mtoto amekaa hapo, wanasema amechoka. Si kuchoka pasi, shida inamaanisha brain ama ubongo yake haijakuwa ikipata ile oxygen. Ile ni muhimu kabisa. So huyu mtoto akizaliwa, zile kile tunafanya, tunasaidia huyu mtoto kupumua. Na tunasema kuna ile tunaita the golden one minute, the first minute. Sababu nimesema hiyo minute ya kwanza ni muhimu sana mtoto akuwe amepumua. Because brain isipopata hiyo hewa oxygen hiyo the first minute, hiyo brain haitakuwa sawa. So tunawasaidia kupumua, tunawapuliza ile hewa na wengi wao wanafanya vizuri. Lakini kulingana na ile wakati mama alikuwa amekaa kwa hiyo hali, kuna wengine hata mkiwasaidia bado unapata hiyo ubongo ilikuwa already ishaathirika. So inakuwa ni ngumu kuirudisha mahali ilikuwa, because ubongo ikishaharibika inakuwa ngumu kuirudisha. Lakini hata after wamezaliwa kuna aina tofauti tofauti na kuna mbinu zimetoka juu hivi karibuni za kusaidia hawa watoto. Zingine huku Kenyatta, huku kwetu hatuna, lakini kama Kenyatta wako nazo, Aga Khan, tunaita therapeutic hypothermia. Akili inawekwa baridi kwa muda fulani, inasaidia aone kama kidogo itapunguza ile makali ya ile injury ilipata saa zile mtoto alikuwa anazaliwa.
Pale hakupata hewa ya kutosha.
Exactly. Na wale wanapata hiyo, wengine unaona kama wangekuwa waliathirika zaidi, unapata waliathirika tu kidogo. Wengine walikuwa wameathirika kidogo, wanarudi kama kawaida. Lakini hao ndio wale watoto unaona wakishakuwa wakubwa, unapata wako na ulemavu fulani. Mtoto hajawahi keti, hajawahi shikilia shingo, hajatembea, unaona akili yake haiko sawa, wanapata hiyo kifafa kama kifafa hivi because sababu hiyo ubongo yao iliharibika wakizaliwa.
Wakati Wakizaliwa. Kuna visa ambavyo nimeona mtoto anazaliwa sawa, lakini akifikia miezi labda mwaka mmoja, miwili, tatu, mzazi anaanza kuona kuna vile ameachwa na wenzake ambao walizaliwa wakati mmoja, na inaendelea mpaka anakuwa na shida ambazo zinamfanya akalie kiti na hata anashindwa hata kutembea, kuongea pia, mikono zinakosa nguvu. Hii inaweza kuwa pia ni shida ya ubongo ambayo labda hakupokea hewa ya kutosha wakati alipokuwa akizaliwa.
Ziko let me call them reasons zile zitafanya mtoto asi develop ama asikue vizuri kama wale wengine. Unajua watoto wakiendelea kukua, kuna zile tunaziita milestones lazima wafikie. Mtoto akifika kama wiki 4, 5 hivi ameanza kutaka kusimama kushikilia shingo yake vizuri, ameanza kucheka. Akifika miezi 6 anaketi, akifika kama miezi 9 hapo anatambaa, na akifika mwaka hivi anatembea hivi. Kuna vitu tofauti tofauti zinaweza fanya mtoto asifanye hivyo. Ile ya kwanza ni hiyo tumesema, vile alizaliwa hakupata ile hewa vizuri kwa ubongo yake. Ya pili inaweza kuwa ile tunaita jaundice. Mtoto alipata hiyo. Na hiyo jaundice pia ikienda kwa ubongo pia inaathiri. Inaweza wapea hiyo shida pia. Lakini pia kuna vitu zingine tunaziita metabolic. Pia tumekuwa tukiona zinaathiri watoto wengi. Na hizo ni vitu umezaliwa nazo, unapata Mungu akikutengeneza vile mtu ameumbwa, kuna vitu fulani zilikosa. Metabolic unapata zile enzymes zinatakikana ndio zi break one component to another, zinakosa. Na because hizo zimekosa, unapata Anakosa madini muhimu kwa ubongo na kwa mwili, na hiyo inafanya inawaathiri, unapata hawataweza kufikia zile milestones vile anapaswa kuzifikia.
Hizo milestones.
Pia wengine unapata ni vitu ziko rahisi kutibu kama zile tunaita rickets, I'm sure umezisikia. Unapata tu mtoto amelack calcium na vitamin D, na hiyo ndio imeathiri ikafanya achelewe ku attain zile milestones. So kuna aina tofauti tofauti. So huyo mtoto akikuja kwetu tunamwangalia, tunampima, tuna assess, tunajua aswa shida imetoka wapi. Ndio tukijua aswa mahali shida imeanzia, tunaweza kuambia mama hii ni kitu tutatibu na itaisha na mtoto ataweza kufikia malengo yake, ama hii ni kitu hatuwezi rekebisha kabisa, but tutajaribu tuone vile mtoto anaweza fikia mahali anaweza jitegemea, because hiyo ndio muhimu. Mtoto akuwe hayuko tu Yeye anaweza ishi maisha, anaweza jitegemea.
Anaweza kujitegemea. Naam, asante sana. Tuliguzia pale kwamba kwa wakati unaofaa mtoto kuzaliwa ni wiki 39 40. Je, wiki hizo zikienda zaidi ya hapo au ziwe chini ya hapo, mtoto yuko kwenye athari gani?
Zikienda mbele ya hapo, na sana sana ni mbele ya 42, mtoto anakuwa hatarini. Kwa nini? Ile placenta ilitengenezwa because mtoto akiwa ndani ya
tumbo la mama.
tumbo ama uterus ya mama, anakula kupitia kwa ile placenta. Chakula inatoka kwa mama inafika inaendea mama, inaendea mtoto. Sasa ile placenta inakuwa ni kama iko timed. Ile wakati ikifika, kazi yake imeisha. Mwili imeshaiambia kazi yake imeisha. Inaacha kuwa haitoshelezi mtoto tena. Unapata ile hewa ilikuwa inatoka huko inaenda kwa mtoto inaanza kudidimia. Ile damu pia haitoshi. Zile madini na chakula ilikuwa inatoka huko haitoshi. Unaona mtoto alikuwa anakuwa vizuri akiwa ndani, lakini sasa hii anaanza kukua apati hewa mzuri, so mtoto anaanza kukua affected akiwa kwa tumbo. So ikifika more than 42 inakuwa wakati ambao mtoto azaliwe. In fact hata hatungoji hiyo 42, ikiwa tu 41 hivi, na kama mama aendi apati uchungu, anawekewa uchungu ndio ajifungue.
Ajifungue.
Ndio mtoto asikuwe hatarini.
Kuwekewa uchungu ni ile ni kuwekewa dawa itampa uchungu ili tumbo kujua ni lazima huyu mtoto atoke. Pia anaweza fanyiwa upasuaji wakati huo.
Anaweza fanyiwa upasuaji. Because kama ni mama alikuwa amefanyiwa upasuaji mimba ile ya nyingine, hawezi wekewa hiyo dawa. Itabidi tu afanyiwe upasuaji sasa ndio huyo atolewe. Alafu kuna wale wanazaliwa mapema.
Kweli.
Hao wanazaliwa kabla ya 36, wiki 36. Hao ndio tulisema utapata wako na shida tofauti tofauti. Kwanza wametoka mapema, mtoto hakuwa hajakuwa Tayari kutoka.
Hakuwa tayari.
Kwa hivyo mapafu haikuwa tayari kuanza kupumua peke yake, inakuwa imeko na maji. Kuna ile tunaita surfactant inafanya hizo alveoli pia zikuwe zimefunguka, ndio akipumua apumue vizuri, haziko tayari. Kwa hivyo atakuwa na shida ya kupumua, atakuwa na hiyo shida ya kupoteza joto, na pia shida zingine wanakuwa nazo, ile chakula inatoka kwa mama inaenda kwa mtoto, pia yote haikuwa imefanyika. Ile tunaita vitamin D haijatoka kwa mama ikaenda kwa mtoto. Ile calcium haijatoka, ile iron haijatoka yote. So hao watoto wakizaliwa wanakuwa na magonjwa ingine yao tu peke yao. Kama utapata watapata ile tunaita damu kukua chini, ile anemia ya prematurity. Wanaweza pata ile tunaita rickets of prematurity because calcium yake haikuenda vizuri kutoka kwa mama na ile vitamin D yake. Kwa hivyo ni zile vitu tutaendelea kupea mtoto hata akiendelea kukua ndio asipate hizo magonjwa. Lakini ile shida kubwa wanakuwa nayo ni ile tu ile siku ya kwanza, mbili, tatu hivi ndio aweze kupumua vizuri na azoee kupumua peke yake. Lakini uzuri ni vile kumekuwa na njia mingi ya kuwasaidia hao watoto. Kuna wale tunawapea ile surfactant, tunaweka kwa mashine tunaziita CPAP, inawasaidia kupumua na baada ya siku mbili tatu naona wameanza kupumua vizuri. Wengine hata wao na shida kabisa, wanaenda tu kukula, wanakuwa wanatoshea kwenda nyumbani. Kuna wale wengine watakuwa na shida kidogo, wanawekewa tu ile oxygen na wanakuwa sawa. Kuna wale tunaweka kwa ile incubator, wanakuwa because hizo kilo ziko chini sana, hawawezi enda nyumbani nazo mpaka wafike at least kilo 1 na gramu mia ngapi, 8, ndio waweze kwenda nyumbani. Lakini pia tunafanya ile tunaita kangaroo mother care. Ile kangaroo mother care ni ile mtoto anawekwa kwa kifua ya mama. Hii kifua ya mama ndio inakuwa inapea mtoto joto, na akikuwa hapo anakuwa vizuri, ana bond na mama, Inamsaidia kuongeza kilo vizuri, inampea ile immunity pia kuwe mgonjwa, na hawa watoto wanafanya vizuri zaidi.
Inamsaidia kuongeza kilo pia.
Mpaka tunaambia mama, hata ukienda nyumbani Usiwache kufanya hii kangaroo. Endelea tu kufanya kangaroo nyumbani. Hao watoto wanakuwa vizuri na wanakuwa na afya. Kwa hivyo tumeona hao watoto wanaendelea kuishi sana kuliko vile walikuwa wanaishi enzi za kitambo.
Swali lingine kabla tuchukua mapumziko, kuna wakati nimeenda hospitalini nikapata watoto wamewekwa kwenye hicho chombo naikiita incubator. Mtoto huyu anapata kunyonyeshwa wakati upi? Ama labda anawekewa hewa, anapata wakati wa kunyonya, kwa sababu unajua mtoto lazima anyonyeshwe. Sasa iwapo mnamwekea hewa, hayuko karibu na mama, atapata wapi muda wa kunyonya?
Inalingana na zile kilo mtoto ako nazo. Kuna wale wako na kilo ziko chini mpaka hawawezi wakanyonya. Lakini chakula ni muhimu kwa kila binadamu. Hata kama uko mgonjwa lazima ukule. Na kumbuka watoto wako na kilo ziko kidogo, tunataka wakule ndio waweze kukua. So kuna wale tunawekea maziwa kwa tube, na tunasema maziwa ya mama ndio mzuri kabisa, hiyo ndio tunapenda. So kama mama yuko hai na ako, tunampea hiyo maziwa ya mama. Kama mama hayuko ndio tunampea ile formula. Lakini tunapenda sana maziwa ya mama. Kwa hivyo wanakunywa kupitia kwa tube, wale wanakunywa kwa tube, wale wakubwa kidogo wakifika hapa at least kilo 1 na gramu 600 hivi, au wanaanza kukunywa na kikombe. Na kuna ile tekniki mzuri sana vile wanakunywa na wanakunywa vizuri sana. Akikaribia hapa kilo 1 na gramu 700 hivi ndio wanaanza kunyonya, kufunzwa kunyonya. By the time wanakuja kutoka kwa ward wakiwa gramu 800 kuelekea kilo 2 hivi, unapata mtoto ananyonya kabisa. So hata saa zile ako kwa incubator bado anakunywa maziwa, hata kama anyonyeshwi. Na tunaruhusu mama kukuja kila baada ya masaa 3 kukuja kutoa maziwa ndio apee mtoto, na tunapenda kuhusisha mama sababu tunasema mama ni partner, is our partner in healthcare. Hatuwezi bila yeye. Tunamhitaji akuje aone mtoto, abondi naye, because hiyo bondi na kukua na mtoto inasaidia sana pile vile wanakuwa. So mama anakuja, anatoa maziwa, tunapea mtoto. Ikifika ya kikombe tunamwambia sasa amefika kukunywa na kikombe, anampea. Ikifika ya kunyonyesha sasa anaanza kumnyonyesha.
Kumnyonyesha.
Kwa hiyo kukua kwa hiyo newborn unit, mama lazima akue. Mama hata anaweza, si lazima baada ya masaa 3. Kuna wale wanakuja baada ya masaa 3, lakini hata mama akitaka kukuja hapo katikati ya masaa 3 ameruhusiwa.
Swali lingine, mtoto ambaye mmemweka hospitalini sababu kilo zake ziko chini, anaweza kukaa kwenye hospitali kwa muda gani? Labda inachukua muda gani mtoto kuongeza kilo ndo mseme huyu ako tayari kwenda nyumbani? Anaweza kaa wiki moja, ni siku ama ni miezi, ama inategemea pia?
Inategemea. Inategemea kwanza akikuja alikuwa namna gani. Alikuwa na shida mingi kama ile ya kupumua na alihitaji kutumia mashini kwa wiki moja, wiki mbili ndio akue sawa. Pia inategemea alikuwa kilo ngapi yeye mwenyewe, because kuna ule alikuja akiwa na kilo 1 gramu 700. Huyu atakaa muda kidogo kuliko ule alikuja akiwa kilo 1. Kwa sababu kuna wale wanazaliwa akiwa kilo 1. Tuseme kama wale wanazaliwa kilo 1 wanaweza kaa miezi 3, miezi 4 hivi kabla hawajaenda nyumbani. Inalingana. Pia kuna wengine wanakuja wanakaa wako vizuri, lakini unajua pia kuna zile kilo wanapoteza ile wiki ya kwanza. So unapata kama alizaliwa na gramu tuseme kilo 1 na gramu 500, anapoteza na kuwa maybe kilo 1 na gramu 300. Na lazima aongeze hizo kilo afike kama kilo 1 gramu 800. Inachukua muda. Wengine wanaongeza haraka kuliko wengine. Huwezi sema itakuwa hii kabisa kabisa, lakini range ni wiki, miezi 2, miezi 3 hivi.
Na hii hali ya mtoto kuzaliwa kama hana kilo za kutosha inapatikanaje? Labda tuseme kwa kina mama watano, tunaweza pata wakina mama wangapi ambao wamejifungua watoto ambao wako na kilo ziko chini? Ni hali ambayo inaonekana kwa sana ama tu ni mara moja moja?
Iko sana, iko sana kabisa. Iko sana, ni mingi. Wale watoto wote niko nao kwanza kwa newborn unit tuseme, wengi wao wanakuja sababu wamezaliwa kilo zao zikiwa chini. Na kuna zile shida tofauti tofauti zitafanya mama apate mtoto ako na miaka, ako na kilo ziko chini, ama ajifungue mapema kuliko vile alivyotarajia.
Hebu shikilia hizo kwanza. Mtazamaji, tunazungumzia hii leo afya ya watoto, haswa watoto walio kuanzia siku moja au masaa hadi miaka 5. Tumeweza kuguzia hali tofauti ambazo zinaweza kuathiri mtoto mchanga, kumsababisha kuzaliwa akiwa na kilo Tutaguzia hilo la kilo za chini baada ya pumziko hili. Tumezungumzia pia magonjwa ambayo yanaweza kuathiri watoto wa miezi ambao wamezaliwa tu. Mtazamaji, usiende mbali, niko naye daktari wa watoto, Daktari Penina. Tukirudi tutakuwa tunaguzia sana sababu ambazo zinaweza kumpelekea mama kujifungua mtoto ambaye hana kilo za kutosha. Usiende mbali. Mtazamaji, karibu tena. Hii leo tunazungumzia afya ya watoto walio chini ya miaka 5 kuanzia umri wa siku 1 hadi miaka 5. Kwenye awamu ya kwanza tumeweza kujua kwamba watoto wana afya tofauti na watu wazima. Miili yao na viungo vyao vinakuwa kwa njia tofauti. Kwa hivyo afya na kinga yao ya mwili ni tofauti kuliko mtu mzima. Na shida ambayo inaweza kuathiri mtoto wa chini ya miaka 5 inaweza kuwa mtu mzima anaweza kustahimili. Kwa hivyo ni muhimu mzazi aliye na mtoto wa miaka hiyo kuweza kujua afya ya mtoto huyu na jinsi ya kuilinda. Tulipokuwa tunaenda kwenye pumziko, ulikuwa umeanza kuguzia sababu ambazo zinaweza kupelekea mama kumzaa mtoto aliye na kilo za chini. Hebu tupe hizo sababu.
Mama anaweza kuwa ako na shida tofauti tofauti, lakini ile inafanya sana sana wamama wapate ile uchungu mapema na wajifungue mapema ni ile tunaita infection. Na hiyo infection ni inaweza kuwa ile UTI, urinary tract infection, zinaleta sana hiyo preterm labor. Pia anaweza kuwa na magonjwa zingine tu kama HIV, syphilis, zile wagonjwa tu watu wanapata. Pia hizo zinaweza leta hiyo preterm labor.
Sana sana ambazo zinaathiri njia ya uzazi.
Ehe, zinaathiri njia ya uzazi. Na unaona kama mama alikuwa na hiyo ugonjwa, sana sana anaweza pea mama mtoto wake pia hiyo ugonjwa. Kuna wengine unapata wameanza kutoa maji mapema. Amepasuka ile maji ikaanza kutoka. Na hiyo maji ikitoka sana pia inafanya mama apate uchungu, aweze kujifungua. Kuna wengine pia hata kama hajapata uchungu, hiyo maji inatoka inakuwa kidogo sana, inafanya mtoto kusurvive inakuwa ngumu. Inakuwa ni afadhali mtoto tu atoke. Kuna wengine unapata mama kwa njia yake ya uzazi ako na zile, unapata ziko weak, inafunguka hiyo cervix. Ndio anajifungua mapema. Na ni wale wanaenda wanawekwa zile zinaitwa mark stitch. Ndio at least ishikilie mimba mpaka ifikie kukomaa, ifikie wakati wake wa kuzaliwa. Kwa hivyo kuna reasons tofauti tofauti mama anaweza kuwa anapata hiyo uchungu. Lakini wengi wao utapata ni infection ndio number 1. Kwa hivyo tunasema mama akiwa mjamzito ni vizuri aende kwa ile kliniki ya mama wazito, afuatiliwe na daktari wake, kukiwa na shida yoyote wataweza kuona mapema. Ile ingine sikuwa nimetaja ni ile pressure. Pressure ya mama inaenda juu, anapata ile tunaita preeclampsia ama eclampsia. Pia ndio sababu ingine inafanya wanajifungua mapema.
Shinikizo la damu.
Ndio hiyo. Sababu unapata mama ako hatarini na hiyo inakuwa muhimu ndio ajifungue ndio mama aishi. Unapata sasa inabidi mama ajifungue mapema kuliko wakati wake wa kujifungua. Pia wale wa mama wako na shida ya sukari pia wako na hiyo shida ya kujifungua mtoto mapema. Na watoto wao pia wanakuwa na shida ya kupumua na sukari zao kuteremka. Kwa hivyo kuna shida tofauti tofauti zinaweza fanya mama ajifungue mtoto mapema. Ndio tunasema mama aenda clinic, anza mapema. Ukigundua tu uko na mimba, useme nitangoja mpaka miezi 3. Anza tu immediately kwenda clinic, ndio uende kwanza upimwe kabisa, ujulikane kama unaweza kuwa na shida yote inaweza leta shida kwa mimba yako. Ndio inatibiwa mapema. Kama ni shida ya kupewa dawa, dawa nazo unaanza mapema. Hivyo utafanya mimba yako iende vizuri, ifikie siku ya kuzaliwa, na pia utapata mtoto mzuri mwenye afya.
Asante sana. Tumezungumzia kilo kwenda chini. Niulize, mama akijifungua mtoto aliye na kilo za chini, anafaa kuwa na wasiwasi? Ama kilo za chini haifai kumpa mama wasiwasi? Ni swala ambalo linaweza madaktari wanaweza kumsaidia kupandisha zile kilo.
Mtoto akizaliwa akiwa na kilo za chini, ile tuseme ni chini ya kilo 2 na gramu 500, sisi kama madaktari tunajiuliza Ni shida gani imefanya mtoto azaliwe kama ako na kilo ziko chini? Sababu hiyo sio kawaida. Kawaida at least zikuwe juu ya kilo 2 na gramu 500. Kwa hivyo kuna zile aina shida tofauti tofauti zinaweza kuwa zimeleta hiyo. Maybe mama alikuwa mgonjwa, maybe alikuwa na ile anemia, maybe alikuwa na hiyo shinikizo ya damu, maybe alikuwa na sukari, maybe alikuwa tu yeye mwenyewe ni mdogo na kilo zake ziko chini, ile utapiamlo, kwa sababu pia inadhuru mpaka wa mama, sio watoto peke yake. So tunasema tutakusaidia, mtoto atasaidiwa afike zile kilo zake, lakini kuna ile shida wale watoto walizaliwa kama hawana kilo mzuri, sababu tunawasema wanakuwa na intrauterine growth retardation, hawakugrow vizuri wakiwa ndani ya tumbo. Kuna zile shida zitakuja kujionyesha wakiwa watu wakubwa. Na we call them the fetal origin of adult diseases. Vitu kama unapata huyo mtu ako predisposed kupata vitu kama pressure, sukari, vitu kama hizo, ile metabolic disorder, ile obesity, cholesterol iko juu, na hiyo shida ilianzia wapi? Akiwa mdogo.
Utotoni.
Yeah. Kwa hivyo ndio tunasema ni vizuri mama akuwe na afya, akuwe mzuri, ndio pia yapate watoto wako na kilo mzuri na wako na afya.
Na afya. Sasa tumeguzia watoto ambao ni wa miezi sasa. Hebu tuangalie wale wamefika mwaka moja. Ni shida gani ambazo zinajitokeza sana kwa hawa watoto wa kuanzia mwaka moja hadi miaka 5?
Okay. Sasa hawa watoto wameendelea kukua, wamekuwa vizuri, wengine wako miezi, wakafika mwaka na hawajafika, maybe wengine wako mwaka hawajafika miaka 5, the toddlers there. Unapata ni kama tu hawa wengine wako chini ya mwaka moja, ile ugonjwa wanapata sana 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 ni zile homa homa wanapata, na wengine wanapata pneumonia. But ile iko inajitokeza sana ni hii pneumonia, na ndio iko serious.
Inajitokeza sana.
Sababu pneumonia tunasema ni ile ugonjwa usipotibiwa haraka iwezekanavyo inaua. Na tukiendelea kusema hata huku nchini Kenya, pneumonia bado ndio inaongoza
Kwa vifo vya watoto.
Watoto wa chini ya miaka 5. Na tunasema kwa nini hawa watoto wanapata pneumonia? Sababu hiyo ndio ile swali mingi wa mama wanajiuliza, nitazuiaje mtoto wangu kupata pneumonia? Na leo nataka kuwaambia pneumonia hailetwi na vile vitu mingi mnasema zinaleta pneumonia. Pneumonia itakuja sana sana wakati wa baridi. Lakini sio baridi inaleta pneumonia.
Inasababisha pneumonia.
Pneumonia inaletwa na virusi, ile tunaita viral pneumonia, inaletwa na bacteria, ile tunaita bacterial pneumonias, inaweza letwa pia na fungal pneumonias, na pia TB ya mapafu pia it's a form of pneumonia.
Kuna TB ambayo inasababisha pneumonia ama kuna TB aina ambayo inafanana na pneumonia?
TB ya lungs. Pulmonary TB ni pneumonia tu.
Ni aina ya pneumonia.
Imeletwa Hivyo. Sasa unajiuliza ama maybe unaniuliza nitafanya nini ndio ni mtoto wangu asipate hizi. Na nataka kusema kwanza, kitu ya muhimu kwanza ni ujue watoto watapata hizi homa sana sana. Ile homa wanakohoa, wako na joto, wanatoa kamasi, akuli vizuri, ile tu Hizo ni kawaida.
Hizo ni kawaida.
Na hizo zinaletwa na virusi. Na ni mingi sana. Na zinakuja pia sana sana wakati wa baridi. Wengine watapata tu hiyo homa na ipone. Kuna wengine watapata hiyo homa lakini iendelee ikuwe pneumonia. Kuna wengine hata watakuwa na hizo homa na wapate pneumonia direct. Unaona? Sasa ile inafanya hizi kwanza homa na pneumonia zizidi wakati wa baridi ni sababu sana sana our own behaviors, vile tunafanya. Saa zile kuna baridi ndio tunakaa kwa nyumba, tunafunga milango zote na dirisha na tunakaa tunakaribiana. Unaona kama kuna mtu alikuwa ana homa,
Anakohoa papo hapo, dirisha hazifunguliwi.
anachefua ama anakohoa, Dirisha haijafunguliwa, so hiyo virus iko tu kwa hewa, so itaenda tu mtu mwingine aivute kwa akipumua na iende impe nini hiyo infection. Unaona? Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, saa zile kuna baridi, hii tunaita mucous membrane ya pua inakauka. Ikikauka inakuwa rahisi sana ile virus kukuja kulanda hapo na kucause infection. Hiyo ni kitu ingine. So ndio mtu ajizuie na kupata hii homa homa na pneumonia, ni kama tu vile tulikuwa tunafanya wakati wa COVID. Kitu ya kwanza na muhimu kabisa ni kunawa mkono. Nawa mkono kila mahali. Ukiingia kwa nyumba, kama ulikuwa unatoka nje, kitu ya kwanza ni nawa mkono, na kama inawezekana badilisha zile nguo ulikuwa nazo nje. Kama ni services, meza, milango, because ndio tunashikashika, zipanguzwe kila siku. Tujizuie kushikashika macho, uso Na mikono zetu kama ziko safi. Na ile muhimu kabisa ni saa zile unakohoa ama una sneeze, funika mkono na mapua. Hivyo hautapea mtu mwingine. Hiyo ndio ile muhimu kabisa. Na ile ingine tunaweza fanya kuzuia hizi ni vaccine. Vaccine ziko na zilitengenezwa ndio zizuie hizi infection. Kwanza kabisa ni zile wakiwa wadogo kabisa, wakizaliwa tu watapata ile BCG. BCG inapunguza makali ya TB. Ndio hata kama utapata TB haitakuwa very serious form of TB. Ya pili ni zile wanapata wiki 6, wiki 10 na wiki ya 14. Hizo kuna zile vaccine hapo zinazuia pneumonia kwa watoto. Ni muhimu kabisa. Na nikisema hii tena, kutoka ile wakati tulianza kupeana hizi chanjo, tumeona pneumonia imepungua sana. So kama wewe ni mzazi, tafadhali make sure mtoto wako amepata hizi chanjo. Na wale wengine wakifika 6 months wanaweza pata pia ile chanjo tunaita ya flu vaccine. Imeonyeshwa kwanza kwa utafiti ilifanywa, wale watoto wamepata hizi chanjo za flu vaccine sababu inazuia the influenza. Na influenza ikikuja inapenda kukuja sana na pneumococcal, pia ina cause pneumonia. So ukipunguza the influenza pia ni kama umepunguza hiyo pneumonia. Kwa hivyo hata hiyo chanjo ingine ya flu inapunguza pneumonia. So tukishasema ukishafanya hizo usafi yote, ukapea mtoto wako chanjo, ile ingine pia ni lishe bora. Lishe bora tunasema inamaanisha mtoto kama ako chini ya miezi 6 anyonye, na maziwa ya mama peke yake inatosha, ni mzuri, iko na kila kitu mtoto anahitaji kukua. Naye akifika miezi 6 kuendelea, umwanzie chakula mzuri na yenye afya. Tunasema chakula gani? Chakula ile ya kutia nguvu, ile tunaita carbohydrates. Hizi inaweza kuwa ni viazi, matoke, viazi tamu, nduma, sijui zinaitwaje, nduma, mchele, hizo zote.
Mchele.
Alafu ujiulize chakula ile ya kujenga mwili, ile tunaita protein, ni nini kwa hii mtoto?
Protini.
Na hapo ndio tunasema kuna nyama, kuna maharagwe, kuna maziwa, kuna samaki, kuku, maharagwe, ndengu, hizo zote.
Maziwa pia. Maharagwe.
Alafu kuna zile chakula tunaitanga zile za kutia mwili nguvu, kuongezea kinga ya mwili, the protective foods.
Kama matunda.
Hapa ndio kunaingilia matunda, ndio kunaingililia mboga. Kwa hivyo ile chakula unatengenezea mtoto wako kila siku, jiulize, hii chakula ya mtoto wangu ni lishe bora? Iko na hizi tatu. Sababu nimeona sana tunapendelea kupea watoto wetu tu matoke peke yake. Hiyo ndio imekuwa chakula ya mtoto.
Ikiwa tu matoke.
Hiyo sio chakula, hiyo umempea tu starch peke yake. Hujampea chakula ya kujenga mwili, hujampea chakula ya kuongeza kinga kwa mwili. Kwa hivyo huyo mtoto hatakuwa akiwa na afya.
Hebu hapo kidogo tugusie kwa chakula. Wakati mwingi naona mtoto anapikiwa chakula ambacho hakina hata mafuta au chumvi. Ni wakati upi ambao unafaa kuanzisha hivyo vitu kwa chakula cha mtoto? Kwa sababu sisi watu wazima tunakula chakula ambacho kina chumvi kile kiasi na pia mafuta kidogo. Je, mbona wazazi wengine ni muhimu wasitumie chumvi na mafuta au unapendekezaje?
Okay, napendekeza cha muhimu kabisa, chakula yote mtoto atakula lazima ikuwe na mafuta. Hiyo ni kitu ya kwanza. So kama ni uji unatengeneza asubuhi, hiyo uji make sure umeongeza mafuta. Ikuwe ni Blue Band, ikuwe ni oil, ikuwe ni Prestige, I'm not promoting any brand. But lazima ikuwe na margarine ndani yake. Kama ni sukari, ni vile watoto hawa kwanza hawana ile tunaita taste. Tunasema unaweka tu ile ai taste kwa umbali. Kama ni chumvi ni kidogo, lakini lazima ikue.
Kidogo sana.
Because kuna zile madini ziko kwa hiyo chumvi mtoto anahitaji.
Ambazo.
Ile sodium iko kwa hiyo chumvi. Usipoiweka mtoto ataipata wapi? Lazima ikue hapo, lakini isikue mingi. Ile kidogo tu ikue hapo. Lakini ile chakula unakula lazima ikue na mafuta. Kama ni uji iko nayo. Kama unampikia matoke yako, maybe matoke yako umeweka nyama, umeweka spinach na umeikaanga ama umeweka mafuta. Sio lazima ukaange, lakini lazima ikuwe na mafuta. Chakula yenyewe lazima ikuwe na kila kitu unahitaji. Kwa nini nasema lazima ikuwe na mafuta? Kuna zile vitamini lazima zikuwe kwa mafuta ndio mtoto aweze kuzipata. The fat soluble vitamins A, D, E and K. Sasa hata kama umepika chakula mzuri aje na hujapeka hiyo mafuta, hata kama hizo vitamins zilikuwa hapo, mtoto ataweza kuzipata.
Kwa sababu mafuta yanasaidia hizo vitamini ili kufika kwenye mwili wako.
Kabisa, umesema vizuri.
Swali lingine, nimeona wamama, kina mama, nimeita wamama, samahani, kina mama ambao wamejifungua siku hizi kwa sababu ya Labda kipato chao kimeenda juu, wanunua vyakula ambavyo ni vya watoto. Nimeona pia kuna mchele wa watoto. Hivi vyakula vina umuhimu wote na tofauti na ukimchemshia mtoto ule mchele ambao tunakula kawaida, tofauti ya hivi vyakula vya watoto ni gani na hivi vyakula vingine vya kawaida?
Kulingana na mimi, sioni tofauti.
Kulingana na wewe.
Na vile science iko, kama ni mchele, ni mchele, itanipea starch. Ile imesemwa ya watoto, tofauti yake ni vile ukiipika itakuwa
Itapikika, itakuwa smooth vizuri.
so ukiimash inakuwa rahisi kumpea. Lakini anasema mama, si kila mtu ata afford ile mchele ya watoto. Wewe enda nunua mchele ya kawaida na uipike sana, pia ukiimash itaweza kuwa mashed. Ndio tusijiongezee. Unajua tukisema lazima ninunue ile mchele ya watoto, sasa unapata mtoto anapewa chakula ile haifai sababu mama hakuweza kuafford ile. Ni kama vile nasema si kila mtu ata afford nyama kila siku, lakini mayai ni shilingi 15, hiyo inapatikana. Pia hiyo itapea mtoto ile protein tulikuwa tunataka. Kwa hivyo tunakuwa tukisema hizi chakula tu za kawaida tunakula, tunaweza wapikia watoto wetu na zikuwe mzuri na zikuwe ziko na afya. Si lazima zile specifically za watoto. Si kila mtoto lazima akule Cerelac or Kawangate, si kila mtoto. Ukiangalia ile anapata baadaye, kama ni carbohydrate, ni carbohydrate.
Amepata.
Kwa hivyo tunaweza pia tengeneza chakula nzuri pia, sio lazima ikuwe ile expensive, na mtoto wetu bado apate chakula iko na afya.
Ulipokuwa unazungumza nilikumbuka haya magonjwa ambayo ni allergies. Unaona wakati mwingi kuna hata sabuni na mafuta ya watoto wachanga. Na hapa sipigi vita wauzaji wa product za watoto. Lakini unapata mtoto mama amejifungua hana kipato, na labda akienda pale hospitali anaambiwa mama nunua haka ambako kanatoka shilingi 300, yeye ako na kipato cha kununua shilingi 100 sabuni. Hebu tuambie ni sabuni gani ama kuna utofauti mimi sabuni ambayo natumia mimi na kwa mtoto au mafuta ambayo najipaka, kuna utofauti gani kwa mtoto mchanga?
So watoto ngozi yao ni nyepesi na iko very delicate.
Kweli.
Ndio utaona kuna hizo sabuni specific za watoto, lakini pia sio lazima zikuwe zile very expensive ndio unanunua. Ile shida hatutaki ni ununue ile sabuni inatoa ile mafuta yote kwa ngozi ya mtoto, alafu mtoto ngozi yake inaparara. Because Mungu alitutengeneza na akahakikisha ngozi iko na mafuta ile yake mwenyewe. Hata kama hujapaka mafuta, kuna ile mafuta inatoka inakuwa hapo. Kwa hivyo just make sure ile sabuni unanunua ni ile sabuni gentle, haitoi ile sabuni ile mafuta mzuri kwa mtoto.
Haina ukali.
Naona wengine wanunua sana hizi za kuosha nguo kama Panga soap, hizo. Yes, hizo.
Sunlight, hizo vitu.
As much as tuna agree haziko na bei sana, lakini shida yake ni huyo ukali. Vile imetengenezwa inatoa hiyo mafuta mzuri kwa ngozi. Kwa hivyo tungependelea sabuni iko gentle kidogo, lakini sio lazima ikuwe ile iko expensive. Utapata watoto wengi watatumia hata hiyo sabuni tunasema haziko gentle na wako sawa, hawana shida yoyote. Lakini kuna wale wako special, wale wako na hizi shida tunaita ya ngozi kama ile atopic dermatitis ama eczema. Sasa hao wako very special group. Ni vile skin yao ni tofauti kidogo, inapoteza moisture sana, na ukitoa hiyo mafuta na waendelee kupoteza moisture, skin yao inaanza kupata zile rashes na wanaanza kujikuna. Sasa hao ndio wanapata hiyo special soap sana sana. Kuna zile special soap wanaweza kutumia, kuna ile special mafuta wanaweza kutumia. Lakini hao wengine utafuta tu sabuni ile sio kali sana, tafuta tu a normal jelly inapaswa kufanya kazi vizuri, unless mtu wako akuwa na hiyo atopic dermatitis.
Ninakumbuka pale nimeguzia sabuni moja ambayo ni ya kufulia nguo. Sijasema ni mbaya, tulikuwa napeana mfano tu wa zile sabuni ambazo zinaweza kudhuru ngozi ya mtoto. Ni sabuni ambayo ni nzuri, inatumika kufua nguo hata kuogea kwa watu wazima, lakini mtazamaji uwe makini kwamba sabuni zingine sio salama kwa ngozi ya mtoto. Hebu tusonge kwenye jambo lingine. Tumeguzia kuosha ngozi ya mtoto ili kuhakikisha kwamba hatumuumizi. Na hawa ni watoto ambao ni watoto wote ama inafikia umri gani? Inafikia wapi ambapo unaweza sema mtoto huyu sasa anaweza kuoga na sabuni ya mama labda?
Akifika baada ya miaka 2 anakuwa tu anaweza oga na sabuni yote kama ngozi yake haina shida yote.
Sasa niulize, tumeguzia pia chanjo ambazo zinatolewa kwa watoto na umesisitiza sana juu ya muhimu wa chanjo hizi. Na pia umeguzia kwamba afya ya mtoto na kinga yake ni tofauti na ya mtu mzima. Wakati mwingi tunapoenda hospitalini hata kupeleka watoto, tunampeleka kwa mhudumu tu wa afya yeyote atakayepatikana kwenye kituo cha afya. Kuna umuhimu gani wa kukutembelea wewe kama daktari wa watoto?
Daktari wa watoto amefunzwa sana juu ya hao watoto. Anawaelewa, akiona ugonjwa aioni tu kama ile ugonjwa imemleta. Anaweza kuwa ako na ile experience ya kuona shida kubwa kuliko ile kidogo ulikuwa umeona. Kwa hivyo mtoto kama anaweza kuwa amekuja tu kuniona sababu alikuwa na homa, lakini niangalie mtoto nione shida kubwa kuliko ile homa ilimleta. Na ile ndio tofauti ya daktari wa watoto na daktari mwingine yake, hiyo sio specialization yake. Kuna vitu zinaweza kuwa zinakaa obvious kwa daktari wa watoto, lakini kwa daktari mwingine inakuwa ngumu kujua shida gani inasumbua mtoto. Alafu tunasema mtoto tu sio ile tu ugonjwa ako naye. Mtoto anapaswa kusurvive but pia to thrive. Na to thrive ndio unapaswa ku make sure huyu mtoto ana achieve milestones vile anapaswa, ana grow vile anapaswa, na kama ako na any other issues, even behavior, vile unaona kama unaona mtoto aongee vile anapaswa kuongea, maybe anaweza kuwa na some traits za autism. Huyu mtu daktari wa watoto amefunzwa na ako na experience ya kuona hizo vitu. Ndio nisikue tu na kusaidia mtoto kutibu magonjwa fulani, lakini mtoto wako ako na shida ingine na sijakwambia na tujaanza kuitibu. Kwa hivyo amefunzwa kuona mtoto kabisa in totality, kumuassess vizuri kila wakati na kuweza kujua ni shida gani inasumbua mtoto. Na kuna zile shida zingine complex, unapata daktari tu ana hiyo uzoefu ataweza kuzitibu vizuri. Kwa hivyo daktari wa watoto anakuwa na hiyo advantage ya kuwa na hiyo uzoefu ya kutibu hizo shida zote. Nimesema mtoto si kama mtu mkubwa mdogo. Inaweza kuwa inakaa pneumonia tu, lakini ile pneumonia unatibu ya mtu mkubwa si vile unatibu pneumonia ya mtoto mdogo. Mtoto mdogo akikuja na pneumonia siku 2, like hii wiki akuja na pneumonia apone, mwezi hiyo inakuja kuja na pneumonia tena. Mimi kama daktari mtoto ninajiuliza kwa nini huu mtoto pneumonia yake ni ikijirudia? Na nitaenda ni muangalie kwa makini, ni mtest mpaka nikuejua sure shida inatoka wapi. Sababu anaweza kuwa tu ako na shida ya moyo. Unaona hii ni tofauti. Mtu mkubwa anaweza kuwa anapata pneumonia ikijirudia because maybe ako na another infection. Unaona? Hivyo ndio inakuwa ile uzoefu daktari wa watoto ako nayo ndio inamfanya akuwe tofauti na wale madaktari wengine. Tunasemanga they treat children better because they have the experience to do so. Na ile ingine nataka kutia muhimu ni vile ukizoea kuona daktari wa watoto unapata ameshajua mtoto wako, anashamuelewa mpaka ukikuja aone tu shida kidogo anaweza kuambia a kuna kitu sio mzuri na huyu mtoto, sababu ashamjua na ashajua vile mtoto anakuwa. Kama ni shida kubwa, like kuna wengine unaweza pata mtoto alikuja maybe na kama tu kutapika, inakaa tu ni kutapika kawaida, lakini anakuja akitapika leo, anakaa wiki ingine anakuja kutapika tena, sasa kuja akitapika akiumwa na kichwa. Daktari wa watoto ako na hiyo uzoefu, anaweza kusema a hii kutapika sio ya kawaida, inaweza kuwa kuna kitu iko kwa ubongo yake inafanya atapike, alafu mtaenda muinvestigate mpate kujua shida. Kwa hivyo kuona huyu daktari wa watoto anakusaidia kama kuna shida kubwa, mnaiona mapema na matibabu inaanza mapema.
Mapema. Wengine wanaweza kusema kwamba ni gharama kuja kuona daktari wa watoto, kwa sababu mara nyingi madaktari ambao wamejisimamia, tuseme huyu amekuwa ni daktari wa kina mama wajawazito, huyu ni daktari wa afya ya akili. Wakati mwingine watu wanadhania kwamba kwenda kuona hawa madaktari itawagharimu zaidi. Hebu tuambie, huu ni ukweli? Nikija nataka kuona daktari wa watoto nitagharamika zaidi ama kadi ya NHIF inaweza kugharamikia?
Kwingine NHIF inagharamikia, lakini naweza kusema ukiangalia kwa makini, siwezi sema kama ni gharama. Sababu unaweza kuja uone daktari ya watoto, ile kitu ilikuwa inakusumbua unamwona tu mara moja. Lakini kabla hujakuja ulikuwa umeenda mara tatu, mara nne, ile pesa ulikuwa unaogopa kutumia ushatumia. Na hakuna kitu inaweza linganishwa na mtoto akiwa mgonjwa. So kama nitakuja nionekane mara moja na mtoto wangu akue sawa, Heri nilipe hiyo pesa inakaa kama mingi mara moja kuliko nikienda mara tatu, mara nne. Hiyo mara nne nimelipa pesa, mtoto amekosa shule, nimekosa kazi, niko akili yangu haina amani sababu mtoto wangu ni mgonjwa. Ukiangalia mwishowe pia hiyo ni gharama.
Haina kweli. Nifike pale kwenye hospitali ya level 5 hii na mtoto mchanga ambaye ni mgonjwa, niseme nataka kumwona daktari wa watoto, kwa sababu kawaida ukifika hospitali unaona tu yule daktari ambaye yuko hapo hiyo siku. Nikiuliza nataka kumwona daktari wa watoto, nitaruhusiwa au ni lazima awe kwenye hospitali hiyo niweze kumuona, ama utaratibu unaendaje?
Kila hospitali iko na utaratibu vile wanafanya vitu. Na pia ina depend umekuja siku gani. Sababu daktari wa watoto pia ako na kazi mingi. Na kazi zinakuwa zimegawanyishwa kwa hospitali. Ile najua ukifika huko, sana sana ukifika Monday ama Friday, utaona daktari wa watoto.
Jumatatu na Ijumaa.
Sababu tunafanya clinics na daktari wa watoto wako. Kwa hivyo huyo daktari atakuona kwanza, aone hii shida ni kubwa imenishinda, hata shinda akiongea kitu kingine, atakubeba akupeleka kwa daktari ya watoto.
Atakupeleka kwa daktari wa
Inakuwa open door policy. Ataleta mtoto, ataonekana. Hata hivyo, saa zile wako kwa sana sana watoto wanaonekana mahali tunaita MCH. Au wale madaktari wako hapo, wakiona mtoto wako mgonjwa na ni kitu imewashinda wao wenyewe, wanajua kupigia ule daktari yako duty wa watoto na atakuja aone mtoto wako. Kwa hivyo kama mtoto wako anahitaji kuonekana daktari ya watoto, hata kama ni level 5, ataonekana daktari ya watoto. Madaktari wako na wako tayari kuona mtoto. Na hata mtoto wako akiadmitiwa ukiwa kwa ward, unajua tu anaonekana daktari wa watoto throughout. Kwa hivyo hiyo tumehakikisha kwa level 5 hiyo inafanyika.
Tukikaribia kumalizia, hebu tupe wosia au pea mzazi ambaye yuko nyumbani wosia, ambaye labda ana mtoto mchanga ama mtoto ambaye ameanza tayari kutembea, anakula. Ni vitu gani ambavyo anafaa kuzingatia sana ili kuhakikisha kwamba mtoto huyo anakua na anakua ipasavyo na anaweza kufikia zile milestones ambazo ni za kawaida kwa maisha ya mtoto?
Okay. So kitu ya kwanza, ukiwa na mtoto wako anakuwa vizuri, ningependa kuhimiza sana usafi. Usafi wa mikono yako, chakula ile anakula, mahali anakaa, sababu hiyo uchafu, akikula hiyo uchafu ndio inampea ugonjwa kama ile wa kuhara na kutapika. Na ni ugonjwa uko unaonekana sana, very common, kuhara na kutapika. Na hiyo ni ugonjwa inaletwa na uchafu. Kwa hivyo zingatia usafi sana, ndio upunguze hizi magonjwa. Ukiangalia vizuri magonjwa zote za watoto kwanza zinataka tu mtu akuwe msafi, alafu asitakuja kwako. Kwanza zingatia usafi. Ya pili tumeongezea juu ya lishe bora. Mtoto wako akule vizuri, akuwe na afya, atakuwa vizuri. Ya tatu ni kucheza na kucheza vizuri. Play is very important for development. Na hiyo kucheza ina depend na miezi ya mtoto na ama umri. Kama ni mtoto wako chini ya miezi 6, kuna vile mtacheza na yeye. Mama ni muhimu sana. Cheza na mtoto yako, ongelesha mtoto wako. Kuwa na wakati tu wa kucheza na mtoto na kuinteract na yeye. Hiyo interaction yako ndio utaanza kujua mtoto wangu ako na shida fulani, ndio utajua mtoto wangu anaona haoni, mtoto wangu ananiangalia, mtoto wangu anasikia. Alafu ile kuongea hata kama ajibu, unaona ni kama mna communicate. Hiyo ni muhimu sana. Akiendelea pia kukua juu ya miezi 6, endelea kucheza na mtoto wako, mnunulie zile tunaziita toys, na zile za kununua, pia kuna zile za kutengeneza. Wanapenda zile zinapiga kelele, wanacheza nazo, wanajaribu kuzifikia. Hiyo kujaribu kutambaa wazifikie, ndiye atajua kutambaa, ndiye atajua kusonga, ndiye atajua kutoka kwa mkono mwingine kuweka kwa mkono mwingine. You know, ni muhimu sana akiendelea kukua. Akiwa mtoto wa mwaka moja anakimbia, anatembea, tembea na yeye, kimbia na yeye, mpeleke mahali kuna watoto wengine wacheze na wao. Hiyo inafungua akili yao, inafanya akili yao inakuwa. Very important. Na wale wakubwa like 2 to 3 years tunapata kuna zile puzzles, mwenye tumia hizo puzzles mcheze na yeye, zitakusaidia uinteract na mtoto wako, umuongeleshe, ongelesha mtoto wako, hiyo ndio nasema. Talk to your child. Mkiongea wanapata vocabulary kutoka kwako, that's how they learn to speak. Kama umuongeleshi atajua kuongea wapi? Atatoa tu vocabulary from you. So talk to your child, ndio ana grow, mna bond, ana grow mkiwa karibu. Ile nataka kuongezea pia ni mambo ya TV na simu imekuwa mingi sana. Screen time. Shida ya screen ni vile inaongea tu, haipei mtoto wakati wa kujibu. Unaona?
So it is just pumps the child with information, but mtoto ana wakati wa kujibu. So unaona mtoto anasikiza tu, anasikiza tu, lakini haezi jibu.
Haezi ongea.
So hiyo inaathiri watoto wengi sana. Tumeona watoto wengi sana, hata wengine wamesemekana wako na autism, na it is not actual autism, or maybe they do have, but some is not actual autism. It's because watoto wanakaa kwa screen 24/7. Sometimes ni zile screen hata hawaelewi hizo katuni zinasema nini. So hata mtoto ukisikia vile anaongea, anajaribu kuongea kama hizo katuni. Hatusaidii hao watoto. Screen is not good for our children. In fact, tunasema watoto wote wako chini ya miaka 2, zero screen time. Meaning no TV, no phone.
No phone.
Yes. Ni wewe unapaswa kuwa entertainment.
Wewe ndo screen.
Yes. Ongelesha mtoto wako.
Wewe ndo unakimbia hapo kama katuni.
Yes, cheza na wao, interact na wao, wasomee vitabu, wapee story, zile bedtime story, hata story tu mkikaa chini. Na wale watoto tunafanya hivyo, wanakuwa na akili mzuri sana.
Naam. Asante sana mtazamaji, umesikia kipindi hiki. Kama una mtoto wa chini ya miaka 2 hafai kuwa anakitazama, kwa sababu tunataka akue mwenye afya na ambaye anaweza kutumia akili yake pia vizuri. Maana kuna wazazi wengi wanalalamika, mtoto wangu mbona hafanyi vizuri shuleni, na wewe ulimwanzisha kutazama televisheni akiwa mwaka mmoja. Mtazamaji, tilia makini hayo. Tunajua maisha yetu yamekuwa na kazi nyingi, lakini kulea ni kazi. Kwa hivyo mtazamaji, tenga muda wa kuweza kumlea mtoto ipasavyo. Asante sana daktari kwa kutenga muda wako pia jioni ya leo kuweza kuja kutuelimisha zaidi kuhusiana na afya ya watoto na jinsi ya kuwalea inavyofaa. Leo kidogo Kiswahili kinanipiga chenga, inavyofaa. Mtazamaji, imekuwa fahari yangu sana kuweza kufanya kipindi hiki na wewe hadi wiki ijayo siku ya Alhamisi, na kutakia wewe na familia yako usiku mwema.